Hiyo friji iko baridi kweli. Pitia hapa, pitia hapa. Lakini huku nyuma kuna pasi.
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya Tufikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya.
Siku ya kuzaliwa.
Mazuri yako mengi hatuwezi kuyalinganisha na kitu. Mazuri yako mengi hatuwezi kuyalinganisha na kitu. Mazuri yako mengi hatuwezi kuyalinganisha na kitu.
Lala salama, lala. Haleluya. Lala salama, lala salama, lala salama. Tutakukumbuka Sister Jenny. Lala salama.
Tumika naye Dada Jenny alifanya kazi ya uandishi, pia alifanya kazi ya uchunga hazina. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ambacho ninaweza kushuhudia kuhusu huyu dada ambaye ametuacha ni kwamba alikuwa mtu ambaye anapenda huduma. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri vijana wa Betheli wanajua jinsi alivyokuwa jitihada, jinsi alivyokuwa akijitolea katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi ambayo naweza nikazungumzia, siwezi nikayamaliza. Hata jinsi alivyotuacha, kutuacha ni ile hali ya kuolewa, akaenda katika kanisa lingine. Dada Jenny ametoka bado akiwa katika kamati ya vijana. Jina la Bwana libarikiwe. So kwa kifupi naweza nikasema tumepoteza dada yetu, tumepoteza rafiki, pia tumepoteza mtu muhimu katika kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa Tumaini Kwaya ni kwamba Dada Jenny hakuwa na wazifa wote ule katika kwaya, alikuwa ni mwimbaji kama waimbaji wengine. Na katika huduma, naweza nikasema huduma za kiroho, ni mtu pia alikuwa anapenda sana uimbaji. Katika huduma za kiroho ni mtu ambaye alikuwa anajitolea sana. Alikuwa ni mwimbaji ambaye alikuwa mtiifu, ni mwimbaji ambaye alikuwa tayari wakati wa shida, wakati wa raha, wakati unaofaa na wakati usiofaa, Jenny alikuwa akihudumu. Bwana Yesu asifiwe. So kama vile Tumaini Kwaya, hata sisi pia tunayo masikitiko makubwa.
Tunayo masikitiko makubwa kwa kumpoteza Dada Jenny siku ya leo. Ni mambo mengi ambayo tunaweza tukayasema, kama jinsi tulivyoimba ya kwamba ni mengi hatuwezi tukahesabu ambayo amefanya katika Tumaini Kwaya. So singemaliza kwa upande wa Tumaini Kwaya, labda ningempea mwalimu wa kundi, mwalimu wa kwaya aongee neno moja. Asante sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, naitwa kwa jina la Jack. Mimi ni mwalimu wa kwaya. Kama alivyosema kiongozi wa vijana, ni kweli Dada Jenny ni mwimbaji ambaye tulikuwa naye katika miaka yote hii, na baadhi ya waimbaji ambao walikuwa shupavu kwa muda wowote, yeye pia alikuwa miongoni. Kwa hiyo kama vile kwaya Tumaini tuna masikitiko na huzuni mkubwa kupotelewa na mwimbaji kama Dada Jenny. Lakini tu tuseme yote asante kwa Mungu, kwa sababu kile ambacho Mungu amepanga ndicho amekitimiza. Kwa hiyo sisi tuna imani ya kwamba tutaonana naye tusipozimia roho, na Bwana atubariki.
Na kwa heshima ya Mungu tutakwenda kumkaribisha Baba Aniset kwa ajili ya mawili matatu. Karibu baba, na atakaposimama si tuchape makofi tu kwa heshima ya Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mimi sina mengi sana. Ni kweli niko baba ya Jenny, lakini tuko wengi wa baba wa Jenny. Nilivyosimama kwa huduma, kuna baba mwingine ambaye atasimama pia kutoa ushuhuda wa Jenny kwa niaba ya kanisa. Karibu Pastor Ali Matias.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, nimesimama ili kuweza kutoa ushuhuda mfupi kwa ajili ya dada yetu ambaye ametuacha, Sister Jenny. Tulimpokea katika kanisa la Bethel Gospel Church ukiwa mwaka wa 2018 ndipo tuliweza kumpokea, na tulimpokea kama mwimbaji katika kundi la Tumaini. Na alivyokuwa akiendelea na huduma yake, tuliweza pia, Mungu aliweza kumjalia na huduma nyingine ya kuwa mwandishi wa vijana. Na alipoanza kazi ya uandishi wa vijana alifanya vizuri sana katika kazi hiyo. Alifanya vizuri sana katika kazi hiyo, na hata pia akaziba pengo katika kazi ya uweka hazina wa vijana. Kwa hiyo alikuwa ni dada shupavu na hodari katika kazi ya Mungu, ambaye alikuwa tayari wakati wote kuambatana na kundi la vijana mahali popote palipotokea mwaliko wa vijana alionekana, na hata mwaliko wa kundi Tumaini alionekana pia. Kwa hiyo alikuwa ni hodari katika kazi ya Mungu. Alikuwa pia mtu ambaye alikuwa akipendelea sana kujihusisha na watu ambao walikuwa wakisimama katika maombi ndani ya hekalu la Mungu. Tulikuwa naye na hata tumefanya naye huduma za kadha wa kadha. Mimi kama mchungaji nikiitwa mahali kwenda kufanya huduma ya maombezi, alikuwa mtu wangu mkono wa kuume ambaye nilikuwa nikitembea naye katika huduma ya maombezi. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa, na ndiposa tunayo kila sababu ya kuambia umati ile kazi ambayo dada yetu ameweza kuifanya wakati tukiwa naye. Na ilipofikia wakati wake wa kutimiza maandiko ya kumuacha baba na mama na kuambatana na mumewe ili waende kuwa mwili mmoja, hatukuweza kuwa na kipingamizi, tuliweza kumpea ruksa kabisa ya kufanya hivyo, na tukawa tumeachana naye akielekea katika kanisa la Life Source. Ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa pili, mwezi wa pili mwaka huu ndio tuliweza kuachana naye akijielekeza katika kanisa la Life Source. Kwa hiyo tunasema Mungu amzidishie mema, na pia na sisi tuweze kuiga mfano wa dada yetu ambaye ameweza kutuacha, ili at least siku na sisi tutakapolala watu waweze kuzungumza yale mema ambayo tumeyatenda, na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Programu yetu inaendelea, tunakwenda kukaribisha familia. Karibu familia. Bwana Yesu asifiwe. Familia inapoongea, jaribu kukaa kimya, usikize, usiende ongeza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nianze kwa kuwakaribisheni nyote mabibi na mabwana katika hafla hii yetu ya kuhitimisha au kutinda msiba wa dada yetu aliyetuacha. Na ninaitwa Malikunda Langrisi wa ukoo wa Walala. Nimesimama kwa niaba ya kusoma historia fupi ya marehemu. Dada yetu aliyetuacha aliitwa kwa jina la Janet Anzuruni Mnomi Swedi wa ukoo wa Walala wa Shigwachu na Mwipwa wa Wabungwe. Baba wa marehemu aliitwa Anzuruni Mnomi Swedi wa ukoo wa Walala wa Shigwachugwa. Mama wa marehemu aliitwa Mariam Bakari wa ukoo wa Wabungwe wa Ocha. Baocha. Baocha. Yeah. Samahani kidogo, unajua macho ya Washinya kanachanganya kidogo. Mzee Anzuruni na mama yetu Mariamu walibahatika kutuzaa watoto 9. 7 walikuwa wa kike, 7 ni wa kike na wawili ni wa kiume. Na miongoni mwa hawa 9, mmojawapo wa kike ndo huyu ambaye katuacha. Kwa hiyo tulioko hai tumebaki watoto 8, wawili wa kiume na 6 wa kike. Elimu aliyokuwa nayo dada yetu, kazi. Dada yetu alikuwa hajajihusisha na kazi yoyote ya kuajiriwa, bali alikuwa amejiajiri katika taaluma mbalimbali, na Tuliokuwepo naye tuliweza kushuhudia. Ndoa, dada yetu aliolewa na ndugu yetu Anzuruni Kashindi wa ukoo wa Walala wa Shikwachubwa, ambaye wote wawili walikuwa ni wepwa wa Wabungwe. Ndugu hawa ambao ni wa ukoo mmoja na umamani wa ukoo mmoja waliweza kuunga ndoa mwezi mmoja tu uliopita. Ina maana wamedumu katika mahusiano yao kwa muda wa mwezi mmoja tu peke yake. Magonjwa, ugonjwa uliompelekea mauti dada yetu. Dada yetu aliugua upungufu wa damu kwa muda mfupi sana, na tulijitahidi kupambana na hali hii, lakini Mungu alimpenda zaidi mpaka ilipofika tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka huu saa 10 za usiku, dada aliweza kuaga.
Ndio, wacha tumalizia mahali ambapo mpendwa ameishia. Nafikiri alikuwa ameishia mahali ya magonjwa, na kama alivyotangulia kusema ni kwamba dada yetu alikuwa na upungufu wa damu, na huo ndio ugonjwa ambao uliosababisha kifo chake, ambapo ilikuwa ni tarehe 5 za mwezi wa 4 mwaka 2022. Ilikuwa majira ya saa 10 za usiku. Na Bwana atubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na labda tu kwa niaba ya familia ningeweza kukaribisha watu wanaohusika na protocol waweze kukaribia.